Mimi nilishawahi kushiriki kususa msiba. Ni kweli huku
Aliwahi kushiriki kususa msiba, kisa na msiba ulikuwa wa nani?
ndiyo. Ulikuwa tu ndani ya huku ndani ya jamii ambayo naishi tunaita nzengo. Sasa tulishapangiana utaratibu kwamba sio unapotokea msiba kila familia lazima ishiriki kwenda kufanya maziko, lakini pia kutoa mchango wa rambirambi. Hiyo ni lazima ndani ya ile jamii ambayo tunaishi. Kwa hiyo tulishapangiana kwamba ikifika misiba mitano na kuendelea, wewe jina lako huwa halionekani kwamba kuanzia kwa fulani ulishiriki na kwa fulani ulishiriki. Kwa hiyo ukifika misiba mitano wewe huonekani. Ikatokea bahati mbaya ikatokea kwako, maana yake wananzengo wakija wataangalia daftari, kama wewe huwa haushiriki basi wanakuambia wewe zika peke yako na ndugu zako, sisi tunaondoka. Kwa hiyo nilishiriki namna hiyo. Tulipofika watu wananzengo wengi wakawa hawamtambui mwenzetu kwamba mbona huyu kama huwa hatumjui, huwa hatumuoni kwenye misiba ya wengine, au labda turejee kwenye daftari. Kweli wale viongozi wa nzengo, wale wazee wa nzengo wakaleta daftari, wakamwangalia kupitia yule mzee wa nzengo ambaye ndio mkuu wa ile jamii. Sasa baada ya kuangalia lile jina lake, muhusika hayumo, maana yake huwa hashiriki kwa wenzake. Lakini wakiangalia yeye makazi ambayo anaishi ni zaidi ya miaka 8 yupo, maana yake yeye akiamka anaondoka, kurudi usiku ni hivyo hivyo. Na bahati mbaya huku kwetu mazingira ambayo naishi, ukitokea msiba huwa napulizia nani ile speaker ya kutangaza kwamba imetokea msiba. Kwa hiyo walichoamua sasa wazee wa nzengo kwa ujumla kwamba kwa sababu huyu mwenzetu huwa hashiriki nasi, basi tunamwachia msiba uwe wa kwake yeye na ndugu zake, kama wanaweza basi azike yeye na ndugu zake, la sivyo atoe tumpe faini, wanaita masumule, tumpe faini ya kulipa ng'ombe mmoja. Kama hakuna ng'ombe basi analipa 100,000. Baada ya kumwambia hivyo akasema hana. Basi wananzengo wakasusa, na mimi nikiwemo kama mmoja wapo wananzengo, tukasusa tukaondoka, tukamwachia msiba. Baada ya lisali moja nadhani alikaa yeye na ndugu zake, wakamshauri, akawa amepata hela 100,000. Akaenda kwa kiongozi wa nzengo akamwambia, mzee, nimepata hiyo 100,000. Kwa hiyo sisi wengine sasa tulisikia tu pembe limepigwa tena kwamba jamani, turudi kwenye msiba wa fulani, turudi kwenye msiba wa fulani, kuna mazungumzo. Tukarudi. Tuliporudi tukaambiwa na viongozi wa nzengo kwamba mwenzetu amelipa hiyo faini ya 100,000, kwa hiyo tushiriki kama mwananzengo mwenzetu. Lakini tunaposhiriki tunashiriki tu kuzika mwenzetu, ila rambirambi hatutoi kwa sababu ndio amelipa tu faini. Maana yake tukianza kutoa rambirambi tena inakuwa kama kwamba tunamrudishia 100,000 aliyoichanga. Kwa hiyo wananzengo tena wakashiriki kufanya maziko mpaka jioni. Basi tukasambaa.
Nilikuwa sijuagi Mwalimu Kennedy kwa nini huko Dar es Salaam.
Unasemaje Zembwela?
Nilikuwa sijuagi kwa nini huko Dar es Salaam jambo lolote likiwa na utata wanasema unawajua na Nzengo wewe.
Ndio.
Leo nimeelewa. Asante sana.
Hao ndio wananzengo sasa.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.